Lia meza mbele ya watesi wangu, umeniandalia meza mbele watesi wangu.
Umewafedhehesha wanaotafuta nafsi yangu,
Angamiza wenye kiburi, umewaonda punda
wenye dhihaka Bwana, nikiwa
ya wewe Bwana, mashaka mimi sina. Niandalia meza mbele ya watesi wangu, nila na kusaza. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ya yako ni Mungu wezi yako te utakalo Bwana, mimi nitatenda lolote nitendalo Bwana, mimi nitatenda. Wewe ni Mungu, wewe ni mfinyanzi, umeniandalia meza mbele watesi wangu, wenye wa thamani. Sante Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza Bwana. Ninasema asante kwa wingi wa rehema na neema, asante kwa upendo wako, asante kwa kibali kikuu ulichoachilia majira haya Baba. Jina lako ni kuu sana. Ninakutukuza kwa ajili ya kila mmoja Bwana ambaye ataingia, ambaye atasikiliza neno ambalo Bwana unataka kuliachilia katikati ya watu wako. Ninaamini hakuna atakayebaki namna alivyo, jinsi alivyo Bwana. Horibo sata Jesus. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega Bwana. Nyakati hizi za mwisho tumebaki tukikuamini wewe Yesu peke yako. Tumejitoa kwako kama dhabihu zilizo hai Bwana, kwa ajili ya kukutumikia wewe Yesu, kwa ajili ya kukuinua wewe peke yako kwenye maisha yetu, kwa ajili ya kulitukuza jina lako Baba. Tunaita uwepo wako majira haya, tunaita uwepo wa Roho Mtakatifu majira haya. Oh Jesus. Karibu Bwana useme na watu wako. Karibu Bwana useme na kusanyiko hili Bwana. Karibu Bwana uzungumze na mioyo yao. Karibu Bwana uzungumze na akili zao. Katika jina lako Yesu lipitalo majina yote. Baba, ninakukaribisha, ninaita uwepo wako, ninaita nguvu zako, ninaziita Bwana zitawale mahali pote. Popote walipo watu wako Bwana, ukatiishe falme za giza, nguvu zote zinazoshindana nao. Orako siabasita rabosata. Jesus, Jesus. Bwana ukawe pamoja nao Mungu wangu, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwanza kabisa ninataka kufundisha kitu ambacho ninaomba sana neema ya Mungu iwe juu yako ili uweze kuelewa. Kitakusaidia sana sana sana. Nina maswali ya watu wengi wanauliza vitu vingi sana kwamba mbona nimeomba kama ninavyoelekezaga, lakini mbona mambo bado yanazidi kuwa magumu. Wengine wanauliza mbona siwezi kuomba, mwingine naomba kwa muda mfupi, mwingine nashindwa sijui kufunga. Yaani yote ni maswali mazuri sana na yote ni kiwango kizuri. Ukiona umefika kiwango hujui, unataka kujua kwa nini uko vile, kwa nini unapitia vile, ni kiwango kizuri sana cha kiroho na njia unayoiendea ni nzuri sana, na umefika mahali pazuri pa kujigundua kwamba kwa nini siwezi kufanya hivi, kwa nini siwezi kufanya namna hii, kwa sababu umeona kuna tofauti kwamba kwa nini huwezi. Lakini ninafurahi kwa sababu ninapokutana na maswali kama hayo ninakuwa na majibu na ninapata vitu vya kukufundisha, kwa sababu bila kukufundisha huwezi kuelewa. Kwanza kabisa nataka kujua kwamba kwa nini unakuwa huwezi kuomba, kwa nini unakuwa unaomba labda kidogo, kwa nini unajikuta unaomba lakini vitu bado vipo vigumu. Kitu cha kwanza ukae ukijua kabisa kwamba mfumo wa kiakili au hata mfumo tu wa maisha ya kuonekana, lakini hapa tuzungumzie mfumo wa kiufahamu kulingana na maisha uliyozoea kuishi, kulingana na lifestyle. Yani mfumo ni kama system yako ya maisha ambayo ulizoea kuishi. Unapoamua aidha kuokoka au kuanza sasa kumtegemea Mungu au kuhitaji maombi, ni kwamba unaenda kubadilisha mfumo wako uwe tofauti. Kwanza mfumo wako uamini tofauti. Haijalishi kwamba ulikuwa Mkristo na ulikuwa unaamini Mungu, lakini viwango vya imani vina tofauti kubwa sana. Ndio maana Mungu anasema kwamba, Yesu anasema mkiwa na imani hata chembe ya haradali mnaweza kuambia mlima huu ng'oka na uende baharini. Lakini hiyo level au kiwango cha kufikia chembe ya haradali sio kiwango kidogo, ni kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mabadiliko lazima yaanze, na ni yanaanza kwa hatua na hatua. Haiwezekani ulikuwa hujui kabisa neno la Mungu. Haiwezekani ulikuwa huombi kabisa, ndio sasa hivi umekutana na mambo magumu kwenye maisha yako ukaamua kumkimbilia Yesu. Haiwezekani ghafla tu mabadiliko yakatokea ya wewe kuanza kujawa na imani, ya wewe kujua kuweza kujua kuomba, ya wewe kuanza kutembea katika njia ya Mungu. Haiwezekani. Lazima kufanyike mabadiliko ambayo yatakufanya sasa utembee kwenye njia ambayo italeta mabadiliko hata kimwili kwenye maisha yako. Kwa sababu wewe unakuwa ni mtu ambaye ulibeba mfumo tofauti wa maisha yako katika kufikiria kwako, katika kuongea kwako, katika njia zako zozote zile, aidha za upataji wako wa kipato au njia zako tu za maisha yako ya kila siku, kutafuta furaha, ulikuwa unatafuta amani kwa namna ya nyingine. Lakini ukishamfuata Yesu inabidi lazima mfumo wako ubadilishwe, system yako ibadilishwe. Lakini watu wengi wanadhania system itabadilika kwa siku moja au kwa mara moja, kwa sababu yamkini nimekuelekeza maombi uombi, lakini kuomba kwako hakujajawa imani ya kutosha. Unaomba kwa sababu tu kinywa kinaongea, lakini moyoni na imani yako bado haviendi sambamba na kile unachokitamka. Haleluya. Hebu ngoja tusome Zaburi ya 11 mstari wa 3.
Inasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki kwanza kabisa inabidi atambue kwamba misingi yake imeharibika, foundation yake imeharibika. Ajue kabisa kwamba vyanzo vyake vimebeba uharibifu. Kwa hiyo akijua kwamba vyanzo vyake vimebeba uharibifu, misingi ya maisha yake imebeba uharibifu, maandiko yanasema kama misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Kabla ya mwenye haki kuchukua hatua yoyote, lazima ajue kwanza misingi imeharibika. Lazima ajue kwanza foundation yake, vyanzo vyake vimebeba uharibifu. Kwa hiyo uharibifu hauondoki kwa sababu yeye ni mwenye haki, ila uharibifu unaondoka kama kuna kitu fulani kimefanyika ili kuondoa ule uharibifu. Ndio maana maandiko yanasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Yaani misingi ni ya mwenye haki lakini imeharibika. Kwa hiyo mwenye haki atafanya nini? Kwanza atambue kwamba misingi imeharibika. Lazima kwanza utambue kwamba mimi before nilikuwa siishi haya maisha. Kwa hiyo sasa hivi ghafla siwezi maisha yangu yakabadilika bila mimi kufanya nini? Kufanya mabadiliko kwenye maisha yangu. Kwa hiyo lazima kitu kifanyike ili kuondoa ule uharibifu. Hauondoki ule uharibifu hivi hivi bila yule mwenye haki kufanya kitu. Haleluya. Nataka utapata picha vizuri na nataka kusema nini. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinapaswa kifanyike kwa yule mtu ni mabadiliko. Umeokoka ndio mwanzo kabisa umeokoka. Kinachotakiwa kufuata hapa ni mabadiliko. Mabadiliko yako wewe kihalisia, mabadiliko yafanyike kwako kiroho na kimwili. Kwa hiyo mabadiliko yaliyokuwepo kwenye mfumo wa zamani wa maisha yako yaweze kubadilika ili kujenga mifumo mipya kwenye maisha yako ambayo itakuwa ina connection na huyo Mungu ambaye unataka akusaidie. Mifumo mipya ambayo itakuwa na connection na huyo Yesu unayetaka akusaidie. Kwa sababu ukishakuwa na mifumo mipya lazima italeta jambo jipya kwenye maisha yako. Mifumo mipya italeta hatua mpya kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna namna ambazo zinaweza zikabadilisha maisha ya mtu, ambazo zinaleta mifumo mipya. Kitu cha kwanza ni neno la Mungu. Ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho kinabadilisha mfumo wa maisha ya mtu, neno la Mungu. Kitu cha pili ni mtu pale anapopata sasa uvuvio wa Holy Spirit, wa Roho Mtakatifu, ndio kinazidisha sasa kubadilisha zaidi maisha ya mtu na mfumo wa mtu, na ndipo zile hatua zinazidisha kumbadilisha yule mtu, maisha yake yakabadilika. Kwa hiyo neno la Mungu lenyewe linaweza kabisa kushughulika na mifumo ya zamani ikabadilishwa. Yaani mawazo yako, kuwaza kwako kule kwa zamani kukabadilika, ukaanza kuwaza tofauti, ukawa ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo Yesu hawezi kukupitisha mahali bila neno lake kukupitisha. Yaani neno lake ndio linalokuongoza. Kwa hiyo wewe unaongozwa na neno la Mungu. Ndio maana unakuta unaomba vizuri na unatumia lile neno la Mungu, lakini kuna kitu kinapishana, aidha katika kutumia kwako uliamini, unalitumia tu kwa sababu umelielewa kwamba ni neno linakutia moyo au ni neno ambalo unaona kabisa linaonesha ujasiri, lakini je, Misingi yako na mifumo yako inabakisha lile neno na linajenga kitu ndani yako. Haleluya! Kwa sababu ndani ya neno, mikono yangu inawasha. Wanasema mikono ikiwasha unapata pesa, sijui ni kweli. Unasikia mikono inawasha. Ndani ya neno la Mungu, wakati unalisikiliza, lina kitu ambacho kinatengeneza uponyaji ndani yako. Neno la Mungu unapolisikiliza, kwa sababu lina nguvu sana, linatengeneza, either linakuponya au linakujenga au linakuprune, yani linakutengeneza. Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima mabadiliko ya kimfumo kwenye maisha ya mtu yoyote yabadilishe mfumo wake wa zamani, awe na mfumo mpya, ili aweze kuelewa kile ambacho anakitarajia kwa Mungu. Huwezi ukaniambia unatarajia kwa Mungu baraka, hujui neno ambalo linatia moyo kupata baraka, kwa sababu tu umesikia kwa Mungu kuna bariki, umesikia tu kwa Mungu kuna inua, umesikia tu kwa Mungu kuna badilisha maisha. Kuna pointi ambazo nimeziandika hapa, ndo nataka nizitumie sana hizo. Kwa hiyo unapolisikiliza neno la Mungu linakufanya wewe uweze kupata nguvu ambayo itatengeneza kitu ambacho kitaleta mabadiliko ndani yako. Ndio maana unajikuta ukisoma Biblia kuna mahali ukifika unapigia mstari, kwa sababu lile neno limegonga moyo, limejenga kitu, limeweka mabadiliko, umelielewa. Ndio maana ukalifanya nini? Ukalipigia kimstari. Yaani ni ujumbe wako. Yaani ile ndio tunasemaga umesikia kitu. Yaani umeona kabisa huyu ni mimi nasemwa, huyu ni mimi nazungumziwa. Kwa hiyo neno la Mungu lina tofauti na maneno mengine, kwa kuwa lenyewe lina nguvu ya kugusa sehemu na kubadilisha kitu, kwa sababu neno la Mungu ni kamilifu. Yaani anavyosema kuwa kile kitu anachokisema ni lazima kitatokea, hakimrudie yeye bure. Anasema neno lake lazima litimie na halimrudii yeye bure. Kwa nini wewe uombe kila siku na utumie neno la Mungu lakini kwako lisitimie? Kuna mfumo fulani wa mabadiliko haujafanyika kwako. Lile neno peke yake lina uwezo wa kufanya kile kitu ambacho Mungu amesema. Kama amesema nitakubariki, atakubariki. Lakini lazima unapolisema au unapolizungumza uwe umeamini kwamba ili neno litanibariki, ili neno litafanya, ili neno litatenda. Ukisoma katika kitabu cha Isaya anasema neno la Mungu halitanirudia bure mpaka limefanya kile kitu ambacho Mungu amesema juu ya lile neno. Maana yake ndani ya neno Mungu amebeba nguvu. Yaani kile ambacho anasema lazima kitatimia. Kwa hiyo kitu gani ambacho kinaweza kikafanya wewe lile neno lijenge kitu na lifanye kitu kwako? Ni mpaka wewe uwe umepata mabadiliko ya mawazo yako, aidha mfumo wako wa kufikiri, wa akili. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 18 anasema neno la msalaba kwa waliopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba ni mahubiri ya neno la Mungu. Yaani kwao wao waliopotea ni kama upuuzi, lakini kwetu sisi tuliookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo kitu cha kwanza kinacholeta mabadiliko ya mfumo wa mtu pale anapoamua kumfuata Mungu. Yaani ndio maana tunasisitiza kwanza, jifunze sana kusikiliza neno la Mungu. Jifunze sana kusikiliza neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndilo litakalojenga mfumo wako wewe wa kimawazo, wa kiufahamu, ili uweze kupata kile unachokitarajia. Kama ule mfumo wa zamani upo kichwani kwako, ni lazima neno la Mungu liingie, Roho Mtakatifu apasue ule mfumo wako wa zamani utoke, ujengwe mfumo mpya ambao ndio utajenga. Unaposikiaga mtu anahubiri neno alafu unasikia linakuchoma, sio kwamba linakuchoma neno, ni ile Roho Mtakatifu anapambana na mfumo ule wa zamani. Kwa hiyo ule mfumo wa zamani unaleta uchungu moyoni, unajikuta unaumia moyoni, yani huyu kama ananisema mimi, mbona kama anasema mimi. Mwingine utasikia mtu anahubiri machozi yanamtoka, Aziifu anasemwa yeye, yani anaona yani huyu Mungu wangu huyu anatembea mule mule nilikokuwa natembea mimi. Na mtu kama huyo anapata uponyaji mkubwa sana. Uponyaji mkubwa sana unafanyika kwake. Kwa hiyo mfumo wa mtu wa kubadilisha maisha ya mtu ni kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo unapoona kwamba neno la Mungu ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo wale ambao wanakubali na kuliamini neno la Mungu, wale ambao wanalikataa kwao ni upuuzi. Anasema katika Wakorinto wa kwanza kwamba wao wanaona ni kama upuuzi, lakini sisi tunaoliamini na kulikubali neno la Mungu ni nguvu ya Mungu. Yaani unapolitamka ni nguvu ya Mungu wenyewe imeshuka kufanya kazi. Yaani unapolitamka ni nguvu ya Mungu wenyewe imeinuka, inakutetea, inatenda. Anaposema nitawakanyaga watesi wangu, unaposema kabisa jamani, watesi wanakanyagika popote walipo. Nitawaponda ponda, wanapondwa pondwa popote walipo. Kwa hiyo tunaposema neno la Mungu linafanya kazi, linafanya kazi kwa mtu. Na neno la Mungu tunaposema linainua, linainua au linabariki, linabariki kwa mtu yule anayeliamini. Kwani watu wangapi wanalijua neno la Mungu? Kutokuliamini ndio maana aliweka. Lakini ukiliamini linafanya kazi na linaleta mabadiliko. Kwa hiyo neno la Mungu ndio linaleta mabadiliko ya kimfumo. Linambadilisha mtu, linamuondoa mtu kwenye vifungo, linamtoa, yani linamlegeza shetani kwenye maisha yake ya yule mtu na kuachilia uweza wa Mungu sasa kutawala kwenye maisha ya yule mtu. Kwa hiyo kinachomuunganisha mtu ni lile neno la Mungu kwanza ameliamini, ndio linamuunganisha na ile anointing katika lile neno. Bila kuliamini lile neno, ukafundishwa tu na mtu, ukaelekezwa tu na mtu, huwezi kuona mabadiliko. Lakini wewe mwenyewe ukaliamini kwamba hili neno linafanya hivi na hivi, utaliona linafanya kweli. Kwa hiyo tunaona neno la Mungu halifanyi kazi kwa mtu ambaye haliamini, halifanyi kazi kwa mtu ambaye hataki kulisikia au analichukulia kawaida. Ndio maana Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo neno linaanza kufanya kazi baada ya yule mtu kulisikia na kuliamini, ndio linaanza kufanya kazi kwenye maisha ya mtu. Unaweza tukawa tunakulazimisha tu funga, ukafata tu ukafunga. Tunaweza tu tukakulazimisha kupitia neno hili, hebu tuombe kupitia hili neno, tuanze kuvunja sijui vitu gani, tuanze kufanya vitu gani, haviwezi kuweka. Lakini nimekusomea Zaburi 11 mstari wa 3. Kama misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Yaani vyanzo vyake yule mtu vimeharibika. Anapokuja sasa kutaka kupata haki yake afanye nini? Ni lazima moja ajue kabisa kwamba misingi yake imeharibika, misingi yake imebeba uharibifu, vyanzo vya maisha yake vimebeba uharibifu. Kwa hiyo kama misingi yake na vyanzo vya maisha yake vimebeba uharibifu, hawezi kutoka kiurahisi. Lazima neno lipite kama moto, neno lipite kupangua, neno lipite kusambaratisha. Haleluya! Vinginevyo hata tuhubiri namna gani, kama yule mtu hajafunguka, hajaliamini neno, hawezi kupata msaada wowote kupitia hilo neno kutoka kwako, hata umhubirie vipi. Unaweza kabisa ukaenda sehemu kama ni kuna semina, kuna watu wengi, lakini wapo ambao wataondoka wamepata neno, lakini wapo wengine wataondoka kama vile walivyo, kwa sababu hawajawa hawajapata mfumo wao wa zamani haujatoka, ukaingia mfumo sasa ambao utakuwa umejaa imani ya kumwamini Yesu. Lazima mfumo Wa kwanza utoke ndio uingie mfumo wa pili uliojawa na imani. Kwa hiyo kinacholeta neno kufanya kazi kwa mtu ni kiwango cha imani ya yule mtu anayesikiliza lile neno. Kwa sababu unapoliamini lile neno linakuja kwako sio kama neno, linakuja kwako kama nguvu ya Mungu. Soma katika maandiko, soma katika Waebrania. Likija kwako neno kama nguvu, tuangalie nguvu ile inafanya nini. Tusome Hebrania sura ya 4 mstari wa 12 na 13. Anasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lina la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni vitupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Hii vesi inaongelea tabia zilizopo ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu lina sifa ya kwanza kwamba liko hai. Neno la Mungu liko hai, ndio maana lina uwezo wa kuzaa. Wewe unaweza ukaliona neno la Mungu kama maandishi, lakini nataka nikwambie kwamba likiwa kama maandishi haliwezi kukusaidia. Ukilisoma kama maandishi haliwezi kukusaidia. Neno la Mungu lina nguvu, yani nguvu inayotumika neno la Mungu pale ambapo mfumo wako wa ufahamu wako umefunguka. Mfumo wako wa ufahamu wako umefunguka. Mfumo wako wa ufahamu wako ukifunguka, utaliona neno la Mungu la tofauti. Ndio maana kadri ya siku zinavyoenda, unavyoendelea kusikia neno la Mungu, kuna neno ulishawahi kusikia zamani, lakini leo hili kuhubiriwa unasema wow, mbona hili neno nimelielewa, mbona hili neno zuri sana, mbona hili neno nimelipenda, mbona hili neno limefanya nini? Mpendwa, mfumo wazima ubadilike ulipoamua kumfuata Yesu, ulipoamua kuokoka, ulipoamua kuamini maombi. Kitu cha kwanza ni lazima mfumo wako ubadilike. Mfumo wa kuwaza kwako, ulipokuwa unawaza zamani, vile ulivyokuwa unawaza zamani, neno la Mungu liko wazi. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Vyanzo vyako vimejaa uharibifu, mawazo yako yalikuwa mabaya, moyo wako ulikuwa mbaya, umejaa uchungu, umejaa chuki, umejaa zinaa, umejaa uchafu wa kila namna. Kwa hiyo unapoingia kumfuata Yesu, ni lazima kufanyike mabadiliko, ni lazima mifumo ibadilike. Yaani kama kuna pipe huku ndani zisafishwe, zitolewe tolewe yale mambo, amini vile vitu vibaya, ili sasa system ipite vizuri, ipitishe mambo mazuri ya Mungu. Kwa hiyo vinginevyo tutakusomea neno au wewe mwenyewe utasoma neno, utalisoma kama maandishi, lakini kila neno la Mungu unaloliona lina nguvu ya Mungu. Tumesoma hapa, tumesoma katika Waebrania 4:12 na 13. Neno la Mungu li hai, yani lina uzima, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga. Ndiyo maana maandiko, Biblia inasema andiko linaua na neno linauisha. Na watu waliolikamata neno la Mungu kama andiko ni wasumbufu sana, ni wakorofi sana, ni wagomvi sana, Ni wabishi, na ndio wale wale wabishi wa Injili hata kwenye mitandao unaonaga ni watu wa kuargue, kwa sababu amelishika kama andiko, hajashika kama neno. Neno lolote kama alijafunuliwa na Holy Spirit, alijafunguliwa, alijafunuliwa na Roho Mtakatifu, unaweza ukalichukua la kawaida. Na ndio maana unaweza ukakaa kwenye ibada na hilo neno unalijua, lakini likija kwa namna nyingine yote ya tofauti, na kama litakuja na nguvu ya Roho Mtakatifu, unaliona kabisa hili neno leo limekuja kwa makusudi, hili neno ni langu. Lakini likija kwa kawaida, na ndio maana huwaga napenda kuambia watu kwamba unapoingia kwenye ibada yoyote, jiandae kwamba naenda kwenye ibada, nataka nisikie kitu. Vinginevyo hautaelewa. Kwa akili ya kawaida, akili ya kawaida hiyo ya kwako ya darasani, hiyo ya kwako ya biashara, hiyo ya kwako ya kazini, hiyo ya kwako sijui ya nini, hauwezi kulielewa neno la Mungu. Neno la Mungu utalielewa endapo umevuviwa nguvu za Roho Mtakatifu, endapo umehitaji neema ya Mungu kwenda kulielewa. Labda liwe neno ambalo watu wanalisoma kama andiko, lakini neno ambalo linakuja kimafunuo, linakuja kwa kufunuliwa, huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa. Lakini ukilielewa umevuka, ukilielewa umepona, ukilielewa umefunguliwa, ukielewa hautakuwa wa kawaida. Kwa hiyo na sifa ya neno la Mungu kuwa hai pia lina uwezo wa kutambua makusudi ya watu. Ndio maana unajikuta unaweza ukaingia kwenye ibada na ukakuta mhubiri kama anakuzungumzia wewe. Yaani unasema sasa huyu mhubiri mbona anazungumzia maisha yangu? Kwa sababu kila unachokisikia ni kama umesemwa wewe. Ni kwa sababu gani? Neno la Mungu lina uwezo wa kutambua makusudi ya watu. Yaani oh my goodness, natamani unielewe. Anasema hivi Ibrania 4:12, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo ya makusudi ya moyo. Wewe unaona kama mhubiri anakuhubiri wewe, tena unaweza ukapepesa macho ukaangalia huku na huku, au kuna mtu ambaye amemwambia habari hizi zangu. Lakini ni neno la Mungu lina uwezo wa kuyatambua makusudi ya moyo wa mtu. Lina uwezo wa kutambua makusudi ya moyo wa mtu. Alafu unaichukulia neno la Mungu kikawaida kawaida. Ukiona upo kikawaida kawaida, bora hata usilisome neno la Mungu. Utanitajia Apostle Vera, nimesoma kuanzia Genesis mpaka Revelation, nimesoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, lakini bado linapita kwenye, haijawahi kutokea, haiwezekani. Kwa sababu kitu cha kwanza neno linafanya, lazima libomoe mfumo. Mfumo wako wa zamani ubomoke. Ndio maana ninaona maajabu mtu anapokuwa ndani ya wokovu miaka nenda rudi, mfumo wa mawazo yake haujabadilika. Kwa lazima mfumo ubomolewe. Yaani unabomolewa kama engine, unabomolewa, unafanyiwa overhaul. Unasiaga gari wanasema nimeipeleka ikafanyiwa overhaul engine, inaenda kusafishwa upya nini. Yaani lazima utolewe mfumo ule wa mawazo ya zamani. Mambo ya zamani yatoke huku, viingizwe vitu vipya, yaingizwe mambo mapya. Kwa hiyo neno la Mungu lina uwezo wa kufahamu kila kitu. Yaani kile kitu kinachohubiriwa pale ni Holy Spirit anafanya kazi. Lazima lianze kukuchambua chambua. Lazima lianze kukuweka peupe. Ndio tunasemaga sasa neno linaanza kukunoa, linaanza kukushape ili ukae kwenye njia Mungu anavyotaka. Linaanza kukunyoosha. Wakati linakuchambua chambua vingine vinakuuma sana.
Elewa kitu kimoja. Neno la Mungu haliwezi kuleta mabadiliko kwako kabla halijakuchambua chambua. Ni lazima likuchambue, ni lazima likuanike, ni lazima likuweke wazi. Yaani mpaka useme kwamba huyu ni mimi kabisa. Yaani haiwezekani wewe ukaenda kwa neno la Mungu hakuna ujumbe wako. Au haikuwa bahati yako siku hiyo. Na ukijikuta unaingia kwenye neno la Mungu, kila kinachohubiriwa unaanza kusema huyu ni fulani kabisa, huyu ni rafiki yangu fulani kabisa, huyu ni ndugu yangu fulani kabisa. Wewe hutaki kujigusisha na neno la Mungu, ujue wewe bado sio wa Mungu. Wa Mungu akikutana na neno la Mungu anaona kabisa ni kama anapigwa vibao, anaona kabisa kama vile anazalilishwa, na akiangalia ni neno linatoka kwa ukali wa utiisho. Na unaposema yule mhubiri alikuwa anaongea na mimi, sio mhubiri, ni Mungu alikuwa anaongea na wewe. Alikuwa anakuletea message yako, kwa sababu neno linasema anayapata mawazo yako. Kwa hiyo kama mawazo yalikuwa mabaya, yanarekebishwa kupitia hilo neno lake, na kama mawazo yalikuwa mazuri, yataendelea kupitia neno lake, yataendelea kubakia kwako na yataendelea kuleta manufaa. Ndio maana neno la Mungu likihubiriwa mahali popote, linaweza kukemea, linaonya, linainua wengine, linategemea limeangukia sehemu gani. Linaweza kukutia moyo, linaweza vile vile kupruni vitu kwenye maisha yako likaviondoa, linaweza kukunoa, linaweza kukutengeneza vizuri sana. Hilo ndio neno la Mungu. Usipende neno la Mungu kila siku la kukupaka mafuta. Watu wengi wanataka neno la Mungu la kuwatia moyo. Shetani atashindwa, shetani sijui na nini. Wewe unaanza kumsema tu shetani atashindwa wakati wewe bado hujatengeneza misingi yako. Anakaa kwenye misingi mibovu, misingi iliyoharibika. Anakaa kwenye misingi iliyoharibika. Kwa hiyo ndio maana kuna saa unaposoma Biblia unakutana na neno ambalo linakuwa ni lako kabisa, ni ujumbe wako kabisa, unalipitishia makapeni pale ili usilisahau, ili usipoteze. Limegusa moyo wako, limekuponya, limekufundisha kitu, linabaki limekliki kwenye kichwa. Biblia inasema hakuna kinachofichika katika neno. Maandiko yanasema tena lina ukali kama upanga ukatao kuwili, tena lina uwezo wa kugawanya kati ya nafsi na roho. Kwa hiyo linaposema lina uwezo wa kugawanya kati ya nafsi na roho, ni kwamba kabla neno halijagawanya nafsi na roho, mtu hawezi kuokoka. Mtu anaokoka baada ya neno kupita katika moyo wake likagawanyisha nafsi na roho vikatengwa. Ndio maana roho ndio inayookoka, nafsi inabaki kama ilivyo, inanung'unika, inalalamika, kwa sababu ndio iliyokuwa inakufunga. Kwa hiyo neno la Mungu linapita. Kwa hiyo pale neno la Mungu linapokupita, usifanye mashauri. Ndio maana unakuta mtu mwingine akiambiwa aokoke anaanza kuwaza, anashauriana maamuzi, yo sijui niokoke, sijui niache, sijui nifanye nini, sijui nina nina nini nina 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 nini. Lakini nataka nikwambie hivi, roho inataka aokoke, lakini nafsi inamwambia aka, utaokoka, utaokoka kesho bwana. Sio muda huu. Bado hujafanya hichi, bado hujafanya hichi, subiri mpaka uolewe ndio uokoke, subiri mpaka uoe ndio uokoke, subiri basi mpaka uoe ndio uokoke, uolewe ndio uokoke, uone kama utaolewa au utaoa. Roho inatamani kuokoka, lakini nafsi inashinda. Lakini bado ipo siku yake mtu kama huyo atakutana na neno tena la Mungu litachoma na yeye ataokoka. Lakini roho ikiweza kushindwa, akiweza kuishinda nafsi, Mtu kama huyo unamuona anachomoka mbele, wa kwanza amenyanyua mikono mbele, anaenda kuokoka. Tena mwingine anakuja kuokoka kwa kilio, kwa sababu vita ilikuwa kubwa. Walikuwa na mashauri ya muda mrefu sana yeye na roho, ili kuweza kumwezesha kuokoka. Kwa sababu nafsi ya mtu ambaye hajaokoka inakuwa imeshikamana sana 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 na mwili. Kwa hiyo saa zote anakuwa anawaza mambo ya mwili. Na ndio maana Biblia inasema mwili ni adui. Yaani ni adui juu ya Mungu. Na ndio maana anasema atakayeipenda dunia hawezi kupenda Mungu. Kwa sababu Mungu na dunia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nia ya nafsi siku zote iweze kudumu katika mapenzi ya dunia. Lakini roho nia yake ni kudumu katika matendo ya roho ambayo ni matendo ya Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho ninapenda sana uelewe, kabla neno halijachoma mtu, mtu hawezi kuokoka. Ndio maana unakuta watu wengi sana wanapenda tu kutaka maombi tu, lakini katika kuokoka mnabishana hapo, kwa sababu ni kitu kimemfunga. Kama kuna kitu chochote kimekufunga ili usiokoke, shindana na hicho kitu, rafiki yangu. Hakuna mahali kwingine kokote ambako unaweza kupata wokovu zaidi ya njia, amini, kumpata Yesu zaidi ya njia ya wokovu, zaidi ya njia ya wokovu. Kwa hiyo ukipata neema ya kuweza kumshinda nafsi, yaani wewe hautakuwa wa kawaida, kwa sababu kuna mahali kwingi sana utaweza kuvuka na mambo mengi sana utaweza kuyashinda, na Mungu atakuwa ni moja wa tegemeo lako, kwa sababu roho na nafsi vitakuwa vimetenganishwa, na vimetenganishwa na kitu chenye nguvu, chenye ukali, ili kiweze kumwachia roho aweze kuokoka. Kwa hiyo kabla roho haijachomwa na neno la Mungu, hakuna toba wala wokovu wala mabadiliko. Kwa hiyo mpendwa, nilichotaka haswa kukusemesha siku ya leo, nilikuwa nataka kukusemesha kwamba unahitaji mabadiliko, na mabadiliko utakayoyapata kupitia neno la Mungu. Kwa sababu nimekutana na shida hizo nyingi sana. Watu wanalalamika, mimi nimeomba sana lakini mbona sioni mabadiliko? Mimi mbona nimeshaomba vile ulivyosema tuombe lakini sioni mabadiliko. Nataka nikwambie kwamba mabadiliko hayawezi kufanyika siku moja kulingana na mfumo wa maisha uliokuwa umeuzoea hapo nyuma. Lazima huo mfumo upasuliwe pasuliwe vipande pande. Lazima huo mfumo ubadilishwe, ndio wewe utaweza kuona mabadiliko kwako. Wengine wanauliza kwamba nitafanyaje, nataka kufunga. Na mabadiliko makubwa sana ili yaweze kukamata ufahamu wako uweze kubadilika na kumjua Yesu. Ni lazima mabadiliko yafanyike kwa kupitia kwa kuomba na kwa kufunga. Lakini kikubwa zaidi zaidi ni neno la Mungu. Na ndio maana mimi watu wengi nawashauri, nawaambia soma neno la Mungu hata kwa only 7 days. Soma chapter moja kila siku kwa siku 7 tu. Lazima kuna kitu cha mabadiliko utakipokea. Kuna kitu cha tofauti utakipokea ambacho kitatengeneza mabadiliko. Kwa hiyo mpendwa, ninachotaka kwenda twende tukaombe majira haya. Ninachotaka kuomba mimi na wewe, Mungu akafanye mabadiliko ndani yako. Mabadiliko yakatokee kwenye maisha yako. Mabadiliko yakatokee kwenye kuomba kwako. Haleluya. Mabadiliko yakatokee kwenye kuelewa kwako neno. Mabadiliko yakatokee kwenye wokovu wako. Yawezekana unajitahidi sana, lakini kuna vitu vimeshikilia kwenye mfumo wako wa ufahamu wako ambavyo havitaki kuachilia mabadiliko yafanyike kwako. Yanazuia uwezi hata kupokea nguvu za Holy Spirit. Huwezi kupokea uwezo wa Mungu ndani yako Kwa sababu hakuna mabadiliko. Neno letu lile tumelisoma Zaburi 11 mstari wa 3. Kama misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Vyanzo vyake vimeharibika, vimeshaharibiwa na shetani. Imani yake imepondwa pondwa, imeharibiwa. Haamini, hajawahi kusikia habari za Mungu. Wengine wamezaliwa kwenye familia, wazazi hawajawahi kuwasemesha habari za Yesu, hawajawahi kuwasemesha kwamba yupo Mungu. Wamezaliwa kwenye familia hawajakutana na mama wala baba akimhamasisha mwanangu kamtegemee Mungu. Hapana, amekutana tu na mwanangu, nenda kasome kwa bidii, nenda kawashinde wote, nenda katafute watoto wale wenye akili, wale ndio wawe rafiki zako, ili wewe unawaangalizia darasani. Hajawahi kukutana na habari ya kusemeshwa habari za Mungu. Mwanangu, hebu ngoja tuombe kabla hujalala. Mwanangu, hebu ngoja tuombe kabla hujaenda shuleni. Hajawahi kukutana na sauti kama hizo. Kwa hiyo unakuta mtu kama huyo mpaka anafika umri wake sasa hivi anajitegemea. Misingi ilishaharibika. Alikuwa anaona tu mama analeta waganga ndani ya nyumba. Alikuwa anaona tu baba analeta waganga ndani ya nyumba. Sometimes wengine wamepelekwa mpaka kwa waganga wa kienyeji. Misingi ilishaharibiwa na mifumo ya tofauti ambayo iko against God. Leo hii tunapomletea misingi ya kumwamini Mungu, misingi ya kufunga, misingi ya kuomba, yeye hajui, anachoambiwa tu shida unayopitia nenda kwenye maombi. Kwa hiyo anapokuja kwenye maombi anategemea mabadiliko dakika hiyo hiyo. Hapana, lazima mifumo yako ibadilishwe kwanza ili uweze kuelewa, ili uweze kujua huyu unayemtegemea ni nani. Huyu Yesu unayetaka afanye kitu kwenye maisha yako ni Yesu yukoje? Yaani hivyo ndio vitakavyokufanya uone mabadiliko hata kwenye maisha yako ya kimwili. Lazima uangalie hiyo misingi iliyoharibika. Kumbuka misingi ni foundation. Foundation imeharibika. Kama foundation ya maisha imeharibika, kwenye ufa ule msingi wa nyumba ume crack. Ufa, kwenye ufa mule ndio kuna kaaga tandu, kuna kaaga nyoka, kuna kaaga mijusi, si kuna kaaga wa nge, si kuna kaaga wadudu gani. Misingi imeshaharibika vile, inahitaji matengenezo, matengenezo ya hali ya juu ili kubadilisha system ya yule mtu katika maisha yake. Kwa hiyo mpendwa, ninapata mzigo sana kuwasaidia wale watu ambao wanategemea tu kwamba ukiingia tu kwenye maombi au ukienda tu kumtegemea maombi utaona mabadiliko. Hapana, mabadiliko yanaanzia mbali sana. Mabadiliko yanaingia yanapoanza ndipo yanapojenga imani kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo imani inayojengwa kwenye maisha ya mtu kupitia neno la Mungu ndio yanayoleta mabadiliko kwenye maisha ya huyo mtu moja kwa moja kwenye maisha yake ya kuweza kushinda. Kwa sababu tunaishi maisha ya victory. Tukishaokoka tunaishi maisha ya ushindi sasa, victory life. Kwa hiyo hayawezi kuja hivi hivi, lazima kwanza mawazo yako yakubaliane na kile kitu ambacho unataka kukitegemea, unataka kukiamini, unataka kukiona kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi tutaenda kuomba. Tutaenda kuomba Mungu afanye mabadiliko kwenye maisha yako. Wewe unajua wapi ambapo bado hapajabadilika. Unampenda Yesu, naamini kabisa unampenda Yesu. Na ninaamini kabisa unamtegemea Yesu. Na ninaamini kabisa unataka Yesu afanye jambo kwenye maisha yako. Lakini kuna mahali ambapo panakukwamisha, panahitaji mabadiliko. Ile mahali pale ambapo pana kukwamisha, panahitaji mabadiliko ili wewe uweze kukua, ili wewe uweze kumuona Mungu. Kwa sababu unawezekana misingi umeitengeneza vizuri, lakini kuna mahali kwenye misingi panaleta utata. Haleluya, mtumishi Christina. Panaleta utata. Kwa hiyo nenda kapashughulikie pale, mwambie Mungu, mimi nimekamatwa hapa, ninahitaji mabadiliko hapa.
Panazuia kwenda mbele kwangu, panazuia kuona mabadiliko. Neno lako ninaliamini. Nimewaambia watu wa Mungu, neno la Mungu li hai na halishuki bure. Isaya anasema neno la Mungu likishuka lazima lilete mabadiliko. Haiwezekani wewe unalitamka na kulitumia neno la Mungu kila siku na bado halileti mabadiliko. Kuna kitu kinachozuia hayo mabadiliko. Hebu twende tukashughulike na hicho kitu leo, tukaone mabadiliko leo. Ukaanze kuomba tofauti. Nataka uanze kuwa na uombaji wa tofauti. Nataka kuanzia sasa hivi uanze kuwa ni mtu ambaye unaomba, unanena kwa lugha, unaomba unaingia deep, unaomba unaona vision, unaomba unasikia sauti. Tunataka mabadiliko. Unaomba kiasi kwamba unaona kabisa Mungu anakusemesha. Tunataka mabadiliko wapendwa. Unamaliza kuomba, muujiza wako huko mkononi, hamna kurudi nyuma. Unajua tunapata shida sana kwa sababu mtu unajikuta unapiga tu unapiga tu unapiga tu, unafika mahali unarudi nyuma. Tunataka tuache huko, tunahitaji mabadiliko sasa hivi. Tunaambia Mungu, huu mwezi wa saba huu mwezi wa ukamilifu, tukakamilike sehemu zote. Mifumo ya zamani ambayo imesalia ndani yetu ikang'oke, tukang'oa ile mifumo ya zamani. Haijalishi inaletwa katika ulimwengu wa roho, labda kuzimu inainua hiyo mifumo. Tunaenda kuing'oa mifumo ya zamani. Tunaambia ya kale yameshapita, Bwana amesema tusiyakumbuke. Tunataka tujenge mambo mapya. Tunataka mito ya maji itoe ndani yetu. Tunataka tutengeneze njia hata nyikani, mahali ambapo palikuwa hapana njia pakatengenezeke njia kwenye maisha yako. Vitu vilivyokuwa haviwezekani vikawezekane. Watu wa Mungu, Mungu anasema ni Mungu ambaye kwake vyote vinawezekana. Haiwezekani neno la Mungu linasema afu kwako visiwezekane. Haiwezekani. Kuna kitu kipo ambacho kimeng'ang'aniza mfumo wa zamani. Sisi leo tunaung'oa. Tumepewa mamlaka ya kung'oa kila pando lisilopandwa na Mungu wa mbinguni litang'olewa. Tunang'oa, hatutaki vitu vya zamani, tunataka tena tunaving'oa na kuvikatakata hapa. Tunataka mifumo mipya ambayo itatuwezesha imani zetu kukua kwa kiwango cha hali ya juu. Tunataka mawazo mapya, mawazo yetu yawe na utafakari ufalme na ukuu wa Mungu. Ukikaa usirudishwe nyuma na mawazo kwamba hivi nitawezekana kweli, mwaka unaisha huu, hakuna hata leo nisalimia, hakuna hata aliniambia kwamba mbona dada ujambo, nataka kukuoa, nataka kukuchumbia. Hakuna hata aliyeniita akaniambia kuna kazi zimetangazwa sehemu. Hakuna hata aliyenipa idea mpya ya biashara. Lakini leo tunaenda kuenda kuleta mabadiliko. Mifumo, system zinaenda kubadilika kuanzia sasa, na Mungu akakuletea hata marafiki wapya, marafiki ambao watasapoti uombaji wako, watakuwa wanakupa kila siku, wanakukulisha vitu vipya, wanakupa mambo mapya ambayo yatakuinua kiroho, mambo mapya ambayo yatakuinua kiimani. Yaani utakuwa unakutana na vile vilivyo vyako tu, kama nilivyofundisha kwamba neno la Mungu ni hai, lazima likuchambue chambue. Unakutana na chakula chako tu, kila unapokutana na chakula yani unashiba, yani unashiba, yani chote unakula unashiba, hautabaki wa kawaida. Yaani utajikuta unakuwa hivi pap, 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 unakuwa kiroho haraka sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaingia kwenye maombi sasa. Nimeshaanza na maombi leo ya kumshukuru Mungu. Tutaenda moja kwa moja kwenda kuomba maombi ya mabadiliko. Mwambie Mungu, misingi yangu imeharibika. Umesema kama misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Hawezi tu misingi ikakaa sawa kwa sababu yeye ni mwenye haki, lakini misingi itakaa sawa kama mwenye haki atang'oa ile misingi na kuweka misingi mingine. Haiwezekani tu kusema kwamba umefika site yako ukakuta foundation fundi alijenga vibaya, ikajijenga tu ikawa nzuri kwa sababu wewe umeokoka. Hapana, ni lazima ufanyeje? Ubomoe na uweze kujenga upya.
Kwa hiyo sisi hatutaangalia gharama gani tunayoingia kutaka mabadiliko kwenye maisha yetu. Tutafunga, tutaomba, lakini hatutaangalia ni gharama gani. Sisi tutakachoangalia kwamba tunataka misingi mipya, tunavunja misingi iliyoharibika na kujenga misingi mpya, misingi yenye ushindi, misingi yenye uwezo wa kuweza kupambanua, ya kuweza kuharibu, ya kuweza kuomba bila kukoma, ya kuweza kuomba kwa ujasiri, ya kuweza kuomba huku tunatembea kwa ujasiri, ya kuweza kuomba kwa ushindi. Haijalishi tuko kwenye tanuri la moto kama wakina Meshaki, lakini sisi tunachojua kwamba misingi yetu ikiwa imara, hata wokovu wetu utakuwa imara, hata mahitaji yetu yatawezekana, lolote tunalolitaka litawezekana katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitakachotushinda. Hiyo misingi iwe inanyoka, hiyo misingi iwe ina nge, leo tunawakanyaga, kwa kuwa ni neno la Bwana linasema mtakanyaga nyoka na nge. Oh, tutawakanyaga leo, tutawakanyaga leo. Hakuna kitakachosalia mbele yako. Chochote kinachoinuka mbele yako kama kizuizi kwenye maisha yako, kama kinataka kuharibu maisha yako, leo ni kukifyeka, leo ni kukipiga, leo ni kukiangamiza, leo ni kukiteketeza. Haijalishi ni nani anakuja kiroho, anakuja kimwili kwenye maisha yako, sisi tunamfyeka, kwa kuwa vita yetu si ya damu na nyama, vita yetu ni katika ulimwengu wa roho. Sisi tunapigana kiroho. Ukipata madhara kimwili, kazi yako, haituangalii sisi hiyo. Sisi tunapigana, tunaenda kudai haki yetu sawa sawa na neno la Bwana. Oriko sirabasatarabosa Jesus. Haleluya. Popote pale ulipo, tunaenda kuomba, tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Kama uko mahali unapoweza kuomba, omba. Kama uko mahali ambapo huwezi kuomba, omba. Wapo wanaoshindana na wewe, wapo wanaoshindana na huduma yako, wapo wanaoshindana na wokovu wako, wapo wanaoshindana na neema yako, wapo wanaopigana na maisha yako, wapo wanaopigana na baraka zako, wapo wanaopigana na mafanikio yako. Hakuna kuwachekea. Haya ni maisha yako personal. Wewe shindana katika ulimwengu wa roho. Sambaratisha kundi la maadui katika ulimwengu wa roho. Wale ambao wanazuia wewe usibadilishwe, wale wanaozuia wewe usifanikiwe. Oh Jesus, sijui kama unanielewa, sijui kama unanipata, kwa kuwa maombi tunayoenda kufanya sasa ni maombi ya kwenda kushindana, ni maombi ya kwenda kushindana. Wale wanaoshindana na wewe, wale wanaoshindana na wewe, Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia nimekuweka juu ya mataifa kwa ajili ya kung'oa, kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hivi unajua kung'oa? Kung'oa maana yake sio kukata. Kung'oa maana yake unatoka na mizizi. Hichi kitu hakitamea tena. Kubomoa unajua ni unabomoa mpaka chini. Kuharibu unajua ni kwamba unaharibu kitu, kinaharibiwa, it means hakitatengenezeka. Anamwambia kuangamiza. Hivi unajua kuangamiza? Ushaonaga yale mabomu wanasemaga hapa palipigwaga bomu, unaona tu kama vipande pande vya matofali, unaambiwa kulikuwa na nyumba, kulikuwa kuna mji. Yaani wewe unaona tambalale, lakini wanakuambia hapa palikuwa pana mji. Kwa hiyo Mungu ndiye anamwambia hivyo Yeremia, nimekuweka juu ya mataifa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Huyo ni Mungu anamwambia. Sijui kama unanielewa. Huyo ni Mungu anamwambia Yeremia, lakini wewe unataka kumbembeleza adui yako. Shauri zako, tutakuacha, tutakuacha. Huyo ni Mungu anamwambia Yeremia. Tena anamwambia kwenye mstari wa mwisho, anasema nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Jamani, Mungu yuko pamoja nawe. Anachotaka wewe uanze kuchukua hatua. Yeye yuko pamoja naye, anajua kuna watu watapigana na wewe, lakini hawatakushinda.
Wakikushinda umetaka, Mungu amesema hawatakushinda. Kikubwa unatakiwa ujue kama kuna watu wanapigana na wewe. Hivyo unasaidia hivyo vitu vyote ambavyo uvipati ni Mungu, ni mapenzi ya Mungu usivipate. Hayo mahitaji unayoyataka uyapate, unasaidia ni mapenzi ya Mungu. Wapo watu ambao kazi yao ni kuzuia, ambao kazi yao ni kupingana na wewe, ambao kazi yao ni kushindana na wewe. Lakini Mungu anasema hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe. Anayesema ni nani? Ni mimi Mungu, ili nikuokoe. Watu wa Mungu, Mungu anajivuna sana tunaposhindaga kesi na maadui zetu. Anajivuna sana. Anajivuna sana. Hebu nataka uombe. Hai, sitaki kusikia siku hizi habari mimi sijui kuomba. Nataka uombe. Jesus. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu lipitalo majina yote, Baba, tunakuja mbele zako Bwana, kwa kuwa ni wewe Mungu unayetaka tufanyike na tuonekane tuna mabadiliko kwenye maisha yetu sawa sawa na neno lako Bwana, kwa kuwa hatupati mabadiliko, kwa kuwa misingi yetu imeharibika Bwana, misingi yetu imeharibiwa, lakini kwa neema yako jioni, kwa neema yako usiku, kwa neema yako mchana huu, kwa neema yako asubuhi, katika jina la Yesu Kristo Bwana, kupitia neno lako, misingi yote iliyoharibiwa, haijalishi imeharibiwa na nini, ambayo kazi yake ni kuharibu sistimu yetu Bwana, ya kutafuta uso wetu, ya kutafuta uso wako, ya kuomba kwetu Bwana, hatuoni mabadiliko kwa kuwa adui amesimama, kwa kuwa adui anazuia, kwa kuwa adui anapinga. Katika jina la Yesu Kristo, majira haya tunakuja mbele zako. Ziko nguvu zinazozuia mabadiliko, zipo roho zilizosimama kupingana nawe, zimeshikilia mifumo yetu katika kuwaza kwetu, katika kunena kwetu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakuja mbele zako tukienda kinyume na hizo roho, tukienda kinyume na hizo roho, tukienda kinyume na hizo roho, katika jina la Yesu. Kila nguvu za adui zilizosimama Bwana katika maisha yetu, zilizosimama Bwana kwenye misingi yetu, kwa jina la Yesu tunaiponda, tunaiharibu kwa jina la Yesu. Misingi yote mibaya iliyojengwa katika ulimwengu wa roho, iliyokuwa na uharibifu, iliyojaa uharibifu, iliyojaa uharibifu, leo tunaiharibu misingi mibaya kutoka kuzimu iliyoshikilia maisha ya watu wako, inayopinga ufahamu wao, inayopinga akili zao, inayopinga Bwana, inayoshindana na neno lako, leo inapondwa, leo inaharibiwa, leo inapigwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume na hizo roho, tunaenda kinyume na hizo mamlaka, tunaenda kinyume na hizo falme, tunaenda kinyume katika jina la Yesu. Hazina mamlaka Bwana, hazitatuzuia Bwana, hazitatupinga Bwana. Roho zote zinazoinuka katika ulimwengu wa roho leo zinaachiliwa moto, leo zinasambaratishwa. Oh, haijalishi zinatoka kwenye ukoo, haijalishi zinazuia watu wako wanashindwa kuomba. Leo tunainua vipawa, tunainua vipawa vya uombaji, tunainua vipawa vya unenaji kwa lugha, tunainua vipawa vya wakeshaji, tunainua vipawa Bwana vya wasomaji neno lako, tunainua vipawa watu wa kuhubiri Injili, tunainua vipawa vya watu kufanya uinjilisti katika jina la Yesu Kristo. Oh, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa, yote kwako yanawezekana, maana ni wewe peke yako Bwana unayesema ulienda juu sana, tena ukaenda chini sana Bwana. Oh, ukaenda kuibua wengine, ukawaweka mateka na kuibua wengine wakawa mitume, wengine wakawa manabii, wengine wakawa wainjilisti, wengine wakawa wachungaji na wengine wakawa walimu katika jina la Yesu. Lakini vita iliyosimama sasa, fahamu za watu wako juu ya neno lako zinapingwa katika ulimwengu wa roho, zinapingwa katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho ya upinzani inayoinuka Bwana, tunaenda kinyume na hiyo roho, tunaenda kinyume na hiyo roho, roho inayopingana na wewe.
Roho inayopingana na neno lako, roho inayopingana Bwana, katika jina la Yesu, roho yoyote inayopingana na wewe, elekeza maombi yako huko, elekeza maombi yako huko. Ziko roho zinashindana na wewe, zinashindana na uchumi wako, zinashindana na baraka zako, zinazuia kuinuliwa kwako. Leo tunashindana nazo. Enyi vita vya kiroho vinavyoinuka katika ulimwengu wa roho, zinainuka katika ulimwengu wa ndoto, zinashindana na wewe. Leo hizo roho zikuachie, leo hizo roho zikuachie, leo hizo roho zikuachie. Achia ufahamu wa watu wa Mungu, achia ufahamu wa watu wa Mungu, achia ufahamu wao katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina lako Yesu, kila roho ikuachie, kila roho iliyokuachia, iliyokuvaa leo inakuacha kwa jina la Yesu. Kila kiu inayotawala ndani yako, kiu yote ya zinaa, kiu yote ya pombe, kiu yote ya ulevi, kiu yote ya uzinzi, rako satarikosia rabo baba santa rabo sikaya, leo inaenda kukuachia hiyo kiu inayotawala ufahamu wako, hiyo kiu inayotawala maisha yako, hiyo tamaa iliyotawala maisha yako, leo iende kukuachia. Tamaa yoyote inayotawala maisha yako, tamaa yoyote ya uzinzi, huyo ni shetani, anataka kuangamize na magonjwa, anataka kuangamize na magonjwa, anataka kuangamize riko sita rabo sita. Leo kila roho inayoinuka juu yako kushindana na wewe, kushindana na wokovu, kushindana na usimtumikie Mungu, usimtumikie kwa uaminifu, roho ya tamaa, leo tamaa inakuacha, leo tamaa inakuacha. Ewe pepo la tamaa, ninakukemea, ninakukemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chomoka ndani ya watu, toka ndani ya watu, toka ndani ya watu. Tamaa ya ugomvi, achia sasa, toweka. Roho ya ushirikina, roho ya kichawi leo inakuacha, haina mamlaka juu yako. Chomoka roho ya kichawi, roho za kichawi zinazokufuatilia, roho za kiganga zinazokufuatilia katika ulimwengu wa roho wa ndoto, katika ulimwengu wa roho wa ndoto. Unaota ndoto unakula vyakula, unaota ndoto unalishwa nyama, unaota ndoto huko kwenye masherehe ya watu usiowajua. Oh, rabo baba basaka, leo unatengwa, leo unatengwa, leo unatengwa katika jina la Yesu. Unatengwa katika ulimwengu wa roho, unatengwa katika ulimwengu wa roho. Roho za kichawi kutoka kwenye asili ya kwenu zinashindana na wewe, zinapingana na wewe, zinashindana na maisha yako. Oh, leo zinakuacha, oh, leo zinakuacha, hazina mamlaka juu yako, hazina mamlaka juu yako. Oh, mapepo yanayoinuka kwako kama majini mahaba, kazi yake kubwa ni kukatiza oh, ile kiu yako ya Yesu, ile kiu yako ya kuomba, ile kiu yako ya kuomba inapotea, kwa sababu wao kazi yao kukunajisi, kazi yao kukupoza, kazi yao kukupotea, kazi yao kukutoa katika jina la Yesu. Oh, hizo roho leo zinakuacha, hizo roho leo zinakuacha, hizo roho leo zinakuacha. Kazana kuomba mahali ulipo, hizo roho leo zipige, zinaenda kukuachia. Iko damu ya Yesu inakutetea, iko damu ya Yesu inakutetea, iko damu ya Yesu inakutetea katika jina la Yesu Kristo. Iko damu ya Yesu inakutetea katika jina la Yesu. Kazana kuomba popote ulipo, kazana kuomba, kazana kuomba, hizo roho zipate kukuachia, hizo roho zinazoleta vita ndani yako, jitenge, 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 zipige, zikuachie. Oh, futa maagano yao, oh, futa mikataba yao. Huwezi kudumu kwenye wokovu, huwezi kudumu kwenye maombi, huwezi kudumu kwa hali yoyote ile, kwa sababu umekamatwa, kwa sababu umeshikwa. Hizo roho za asili ya kwenu, kwa kuwa misingi ina uharibifu, misingi imejaa uharibifu, misingi imejaa uharibifu, haiwezi kuruhusu mabadiliko, haiwezi kuruhusu mabadiliko kwenye maisha yako, haiwezi kuruhusu mabadiliko. Rabo baba satariko sita. Yes, yes, yes. Kazana kuomba mpaka mabadiliko yatokee, mpaka mabadiliko yatokee. Uanze kuomba tofauti sasa, uwe na kiu ya kufunga, uwe na kiu ya kuomba. Pepo la njaa likuachie, pepo la njaa likuachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Kila uharibifu katika anga, kila uharibifu katika ulimwengu wa roho upate kukuachia sasa. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, tunaliinua jina lako, maana ni wao unasema watapigana, watashindana, lakini hawawezi kushinda, kwa kuwa wewe Bwana uko pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kazana kuomba, kazana kuomba popote pale ulipo, omba kwa kumaanisha. Kila roho inayokuzuia, kila roho inayokupinga, haijalishi imemvaa mtu, imemvaa mume wako, imemvaa mke wako, imevaa wazazi wako, imevaa marafiki zako, kazana kuomba sasa, hizo roho zipate kukuachia, zitawatoka wao sasa, na wewe utaona njia iliyonyooka. Pepo lolote linalotawala kwa siri, kama unamjua mtu ambaye unamwombea, muombee ili pepo hilo lipate kumwachia, aweze kumjua Bwana, aweze kuona mabadiliko, ufahamu wake ukafunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama we Bwana, hakuna mwenye uweza kama we Bwana, hakuna mwenye mamlaka kama we Bwana. Yote kwako yanawezekana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ufalme unaoinuka, kila madhabahu inayoinuka leo inapigwa, leo inatenganishwa na wewe kwa damu ya Yesu. Haijalishi walitoa damu za wanyama, haijalishi walitoa sadaka na kafara. Oh, wewe achilia damu ya Yesu, wewe achilia damu ya Yesu, wewe achilia damu inenayo mema, achilia damu inayoenda kukukomboa, achilia damu yote inaenda kukutenga sasa, inaenda kukutenga sasa na mikataba na mapatano ya kuzimu kwa damu ya Yesu. Oh, unaenda kumtumikia Mungu wako peke yako, unaenda kumtumikia Mungu aliye hai. Hautatumika tena na miungu, hautatumikishwa tena katika nguvu za giza, hautatumikishwa tena katika nguvu za kuzimu, hautatumikishwa tena katika ufalme wa giza, katika ulimwengu wa roho, katika ndoto, katika usingizi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kazana kuomba, kazana kuomba, jidisconnect sasa na kila pete ulizovalishwa katika ulimwengu wa roho kwa achilia damu ya Yesu. Chochote ulichofanya, achilia damu ya Yesu. Jitenge na machale uliochanjwa. Oh, damu ya Yesu inenayo mema inakutenga sasa. Utaona wepesi wa wokovu, utaona wepesi wa kuomba, utaona wepesi wa kumtafuta Yesu, utaona wepesi. Kazana kuomba, kazana kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Lazima uone mabadiliko, lazima uone mabadiliko katika ndoto zako, katika njia zako. Ombea kila unalolihitaji, ombea mabadiliko katika kazi yako, mabadiliko katika biashara yako, mabadiliko katika kila jambo. Kazana kuomba sasa. Oh Jesus, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna lililo gumu kwako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Kazana kuomba upate mabadiliko, mabadiliko kwenye kila unalolifanya, mabadiliko katika hatua yako, mabadiliko katika ndoa yako, mabadiliko kwa watoto wako. Mwambie Bwana, ninataka mabadiliko kupitia neno lako Bwana, ili niweze kukua kiimani, ili niweze kukua kiroho, ili niweze kuona mfumo wa zamani umeharibika na umejengwa mfumo mpya kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa Bwana wapo washindanao nami, kwa kuwa Bwana wapo wanaoshindana nami, lakini leo ninahitaji neema yako, leo ninahitaji neema yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Endelea kuomba Mungu akusaidie, Mungu akubadilishe. Hakuna anayebadilisha zaidi ya Mungu. Mungu peke yake ndiye anayebadilisha maisha ya mtu. Mungu peke yake ndiye anayebadilisha maisha ya mtu. Katika jina lako Yesu lenye mamlaka na nguvu, Baba wa rehema, Mungu wa mbinguni mtakatifu, Baba, tunakuja mbele zako Bwana tukikuamini kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kwako yote yanawezekana, hakuna lililo gumu Bwana. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, tazama majira haya kusanyiko hili Bwana, kila mmoja anahitaji mabadiliko kwenye maisha yake. Wapo wanahitaji kujua kuomba, wapo wanahitaji mabadiliko ya kiroho Bwana, Wamekaa mahali pamoja kwa muda mrefu, wamedumaa mahali pamoja kwa muda mrefu, lakini wanahitaji mabadiliko Bwana Yesu. Kuna nguvu zinawazoofisha, wakijaribu kuinuka wanarudi tena chini Bwana. Oh Jesus, tunahitaji mabadiliko. Wapo watu walikuwa wanajua kufunga, lakini sasa wanashindwa kufunga kabisa. Bwana, tunahitaji mabadiliko ya kimfumo katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kuelewa neno lako, tunahitaji kukujua kuwa wewe ni Mungu wetu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Oh Jesus.
Wanaotafuta nafsi yangu,
Haleluya, haleluya. Tumeweza kuomba kwa ajili ya mabadiliko na tumeona mabadiliko. Nimegusia sehemu nyingi sana, kuanzia hali halisi ya umuhimu wa kupata mabadiliko ya kimfumo ili uweze kuenenda na kile unachotaka kukipata kwa Bwana. Hauwezi kukipata hivi hivi, lazima mfumo wako kwanza ubadilishwe. Mfumo wako wa maisha yako ubadilishwe, mfumo wa mafikiri yako ubadilishwe, mfumo wa fahamu zako ubadilishwe, mfumo wa kuwaza kwako ubadilishwe. Kwa hiyo unabadilishwa na nini? Nikasema kwa ajili ya neno la Mungu na pia kwa ajili ya kuvuviwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio zinaweza kubadilisha mfumo wako, vinginevyo wewe mwenyewe huwezi kubadilika. Na ndio maana unakuta watu wengi wanasema mimi naomba, mimi nasali, mimi natoa sadaka, lakini hakuna mabadiliko. Ni kwa sababu anafanya like a principle au like a rules, lakini sio anaongozwa na Roho. Na ndio maana nikasema ukiongozwa na Roho wa Mungu utaona mabadiliko, kwa sababu hata neno la Mungu utaliona hili ni la kwangu, na litakujenga, litakubadilisha, litakuinua, litakuponya, litaleta mabadiliko kwenye maisha yako. Lakini ukilichukua kawaida kama maandiko tu yameandikwa kwenye Biblia litakuwa, lakini nimesoma mistari ambayo inaonyesha jinsi gani neno la Mungu lilivyo hai, neno la Mungu lilivyo na nguvu, lilivyo na ukali kama upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu linakatakata kila kitu ambacho kimewekwa ndani yako na kinaenda kuharibiwa tena. Mifumo ya zamani inang'olewa yote, inaondolewa, inang'olewa yote, inatolewa, inatupwa nje. Ikijengwa mifumo mipya, utashangaa ndio ile mtu anasikia neno la Mungu, machozi yanamtoka, anasikia kama pipe ndani zake zinatoka, analia. Ndio ile neno la Mungu linasema kwenye Wagalatia, anasema naye Roho hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kuzuilika, kwa sababu ni neno limeshatengeneza mabadiliko ya kimfumo. Amekuwa wa tofauti, amekuwa sio yule tena wa zamani, amekuwa mtu mpya ambaye anapokea sasa vitu vipya ambavyo vinaleta mabadiliko kwenye maisha yake kwa ujumla. Kwa hiyo ningependa sana nijue kitu kingine ambacho watu wangependa sana tukifanyie maombi, tuombee jambo gani sana ambalo limekuwa ni gumu kwa watu wengi au ni linahitaji sana niguse sana kwa undani zaidi. Na ninapenda nitaweka hiyo posti kwenye Instagram, au kama unaweza sasa hivi hata uka comment kwamba ni kitu gani ambacho tuingie kwenye maombi ya kukiombea ambacho kinawakwamisha watu wengi sana. Basi niwatakie asubuhi njema. Mungu awabariki sana mlioweza kuingia, wengine wataikuta kwenye post kule nitaiweka. Amen. Tuombee ndoa. Sawa. Tuombee uchovu. Kibali tuliombea iko YouTube ya Kibali. Ukienda kwenye YouTube utaiona. Haleluya, mtumishi Christina. Mfumo wako umebadilika, jembe la Yesu.
Amen, amen. Kibali, kibali mbona tuliomba? Turudie tena. Kibali tuliomba, naamini hiyo nani iko YouTube, ukienda utaiona ya kibali. Asante. Asante. Kibali tuliomba, mahusiano hatujawahi kuomba, ni kweli mahusiano. Kibali mbona tuliomba jamani? Iangalie YouTube ipo, YouTube ipo, kuna posti nilivaa pink.
Or a passion.
Nilivaa t-shirt ya pink.
Whatever it is, got one.
Sikumbuki vizuri. Lakini kibali tuliomba, kama sikuvaa pink orange.
Don't Let's make it happen. Let's turn your daydream into your livelihood.
Mwili unachoka kama mgonjwa wakati wa kuomba.
Let's make the things you make yours and
Mungu akusaidie. Hiyo ni vita. Ni vita unatakiwa kuomba.
let's start and never look back. Legal Zero. Let's
Uchumi nitaka kuomba leo tena, lakini nikasema tu tusiombe. Uchumi naamini tutaomba Jumamosi. Leo ni Ijumaa. Nijitahidi Mungu akinisaidia basi tutaomba Jumamosi. Jumamosi kesho ya uchumi. Amina, amina. Asante Nyangi Meka. Amen, amen. Basi niwatakie asubuhi njema, mchana mwema sijui. Bye.